Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Bakari Chijumba na ripoti kutokea hapa Dar es Salaam, na tupo Palm Village kwenye supermarket ya Smart Buy. Hapa ndipo ambapo leo tunafanya mahojiano mafupi tu na Rehema Robert ambaye ni mtaalamu wa masuala ya ustawi wa jamii. Kubwa hasa ambalo limenifanya nimtafute ni kwa sababu ya matukio ambayo yamekuwa yakiendelea mfululizo nchini kwetu Tanzania, yakihusisha masuala ambayo kwa hakika tuna kila sababu ya kutaka kuyafahamu na kufahamu pengine kiini chake, lakini pia namna ambavyo tunaweza tukajitoa kwenye hilo. Kumekuwa na matukio mbalimbali ya mauaji, mathalani matukio ya mwisho kabisa ambayo tumeyaona ni ile tukio la mwanamke mmoja kudaiwa kumchoma moto mpenzi wake akiwa amelala ndani kwa pale Mbezi, lakini pia tumeona juzi pale Sinza mtu mmoja akampiga risasi, anadaiwa kumpiga risasi kijana mmoja anaitwa Gift, yeye anaitwa Alex, anadaiwa kumpiga risasi kijana mmoja anaitwa Gift, kisha na baadaye naye pia akajipiga risasi na kujitoa uhai wake. Sasa haya matukio yamekuwa yanaendelea na yanaripotiwa, hii ni kwa Dar es Salaam, lakini hata mikoani yanaripotiwa haya matukio. Tuna kila sababu ya kutaka kufahamu kiini hasa cha haya matukio ni nini na namna ambavyo kama unakuwa na mambo unaona yamekufika hapa kabisa, unatakiwa kufanya nini ili uepushe madhara ya kujiua ama kufikiria kumuua mwenzako. Na hicho ndicho ambacho kimetufanya tuwe hapa na Rehema Robert. Karibu sana.
Asante sana.
Uko poa eh?
Niko poa.
Sawa. Na mimi natamani sana kufahamu kuhusiana na ustawi wa jamii. Watu tunasikia juu ya ustawi wa jamii, ustawi wa jamii. Huko maeneo mbalimbali kuna maafisa ustawi wa jamii na kadhalika. Ustawi wa jamii hasa ni nini na shughuli zenu za watu ambao wenyewe ni wataalamu wa masuala ya ustawi wa jamii, shughuli zenu hasa huwa ni zipi?
Ustawi wa jamii ni taaluma. Ni taaluma ambayo imebeba taaluma zingine nyingi ndani yake, lakini mlengo wake hasa ni kujikita katika kuisaidia jamii na kuiwezesha jamii katika nyanja mbalimbali ili jamii iweze kutatua matatizo yake au mwanajamii aweze kutatua matatizo yake mwenyewe. Na anamwezesha kivipi? Anamwezesha kiakili, kifikra, ina maana kumuelimisha juu ya masuala mbalimbali yanayomhusu yeye na yanayohusu jamii. Anamwezesha pia kiuchumi kwa kumsaidia kumuunganisha, kumuonyesha, kumuelimisha juu ya rasilimali zinazomzunguka ili aweze kuzitumia na kujikwamua katika matatizo yaliyoko katika jamii kama umaskini na mambo mengine. Lakini pia hii taaluma inamsaidia mwanajamii pia kuweza kuondokana na matatizo ya afya ya akili kwa maana ya stress na mambo mengine ambayo yanafanana na hayo. Kwa hiyo siwezi kutoa definition ambayo inatosheleza upana wa ustawi wa jamii au social work kwa sababu ni taaluma pana sana na ambayo definition, kama tukisema tulete definition inayotosheleza sio rahisi, lakini ninaweza kusema kwa ufupi kama hivi.
Na huduma umezungumza kwa ufupi hapa wakati unaitoa maana. Natamani kufahamu huduma ambazo maafisa watu wataalamu wa masuala ya ustawi wa jamii na maafisa ustawi wa jamii kule wanazitoa, na so far ukiangalia kwa nchini kwetu Tanzania mwitikio wa watu kuzipokea huduma zenu ukoje?
Okay, taaluma ya ustawi wa jamii kama nilivyosema mwanzo kwamba imejikita kumsaidia mwanajamii, kumwezesha ili kuweza kusolve au kutatua matatizo yake mwenyewe. Lakini kwa kuzitaja ni kwamba kazi za afisa ustawi wa jamii au kazi za hawa waliosomea ustawi wa jamii ni kwanza, ustawi wa jamii unamlinda mtoto, wanaita child protection, kumlinda mtoto dhidi ya mazingira hatarishi na masuala mazima yanayohusiana na mtoto, kwa kumaanisha malezi, guidance, jinsi ya kumfuatilia mtoto na kuhakikisha anakuwa na kuwa mtu ambaye ni productive, mtu ambaye ni msaada katika jamii. Kama tunavyojua kwamba binadamu anaanzia chini, ina maana jinsi mtu anavyolelewa, anavyokuzwa, jinsi atakavyotunzwa ndio ina determine mtu atakuja kuwa mtu wa namna gani ukubwani. Kwa hiyo inasaidia katika child protection, lakini pia masuala mazima ya haki za binadamu, lakini pia masuala ya social justice. Ina maana hii taaluma inasaidia wale watu ambao hawana sauti katika jamii. Hawa maafisa ustawi wanasimama on behalf of them, yani kwa niaba kutoa sauti ili wale watu wapate haki zao za msingi katika jamii.
Nimefurahi kupata nafasi ya kujua mambo mengi kuhusiana na ustawi wa jamii, historia kwa ufupi na vitu vingine, lakini kubwa ambalo limenifanya nikutafute ni kwa sababu ya matukio ambayo yamekuwa yanakithiri kila kunapokucha Tanzania. Matukio ya watu kujiua, watu kuwaua wapendwa wao, kuwaua marafiki tu wengine, kuwaua watu kama hivyo juzi tukio mtu yuko baa watu wanauana. Wewe mtazamo wako kama mtaalamu wa masuala ya ustawi wa jamii, mtazamo wako kuhusiana na haya ambayo yanaendelea kwa sasa nchini ukoje?
Kwa kawaida kibinadamu ni masuala ya ukatili na masuala ambayo yanaumiza, yanaweza yakamgusa kila mtu ambaye ni mwanadamu. Lakini kwa upande wa taaluma, masuala yanapotokea hatuyaangalii kwa engo moja. Tunaangalia katika engo tofauti tofauti, na kwa matukio haya yanavyotokea inatupa ishara fulani kwamba jamii inahitaji nini au kuna shida gani katika jamii. Kwa hiyo matatizo haya ndo indicator ya kwamba kuna issue gani katika jamii, na kwa kutokana na haya mambo ya mauaji na ukatili, sisi kama maafisa ustawi wa jamii inatupa kiashiria kwamba jamii inahitaji msaada. Inahitaji msaada kwa sababu haya matukio hatuyaangalii tu kama uhalifu, lakini tunaangalia pia needs au hawa watu ambao wanafanya haya matatizo ni kitu gani kinaweza kikawa kinaendelea katika vichwa vyao, na what if huko mtaani wapo wengine wana plani au wanakuwa encouraged na hawa ambao wameshafanya. Kwa hiyo mtazamo wangu katika hili ni kwamba jamii inahitaji msaada, jamii ina watu ambao wanahitaji afya ya akili, jamii ina watu ambao wana matatizo ambao yamewashinda kuyahendo na wanahitaji msaada na wanahitaji mtu ambaye anaweza kuwaguide na kuwasaidia ili waweze kukabiliana nayo kuliko kufikia hatua ya kufanya vitu ambavyo ni hatarishi katika jamii na vinadhuru watu wengine au vinadhuru mwanajamii mwenyewe.
Nadhani kwa nini watu wanafikia hatua ya kufanya masuala matukio kama ya ukatili? Mtu anafikia hatua ya kujiua, mtu anafikia hatua ya kumuua mwenzake. Nadhani inasababishwa na nini hii?
Kuna sababu mbalimbali kwa taaluma yetu. Ndio maana tunapoongea au tunapomsaidia mtu wa namna hii tunaanzia historia yake ya umri wake wa utoto kabisa. Tunaweza tukatafuta habari kutoka kwa wazazi na nini kwamba huyu mtu amekuwa kuwaje. Sababu inaweza kuwa labda kuna wengine wanataka kulipiza tu kisasi na kupoza hasira zao. Kuna wengine wana stress zimepitiliza. Lakini kuna wengine matukio haya wanayofanya kutokana na childhood experiences. Yani kuna mambo waliyapitia katika umri wao wa utoto ambayo bila kujua yamekuja kuwajengea hivi vitu ambavyo wanavicommit wakiwa watu wazima. Kwa mfano, mtoto mdogo wa miaka 2 anaweza akashuhudia mzazi wake akifanyiwa ukatili au anaweza akashuhudia mauaji fulani kwa muda mrefu au hata kwa muda mfupi. Kile kitu unaweza ukasema ni mtoto tu haelewi, yameisha na nini. Lakini tukisoma nadharia mbalimbali kama huyu bwana anaitwa Freud Sigmund, ni mwanasaikolojia huyu, alitoa nadharia yake ya psychoanalytic theory. Anasema kwamba mtoto au mtu anaposhuhudia tukio au kitu fulani, ile memory, yani ile kumbukumbu inaweza ikaenda ikahifadhiwa katika eneo la kuhifadhi kumbukumbu muda mrefu, na bila kujua yule mtu anaweza akaishi muda mrefu, miaka mingi tu, lakini madhara yakaonekana baadaye. Kile kitu kikatengeneza tabia fulani, halafu huyu mtoto akawa ana act kwa namna fulani akiwa mkubwa. Ndio maana unashangaa mtu anafanya mauaji, hajui hata tabia imetoka wapi. Kumbe alishaona kitu ambacho kimemtengenezea kitu kwenye memory, na kile kitu kimejenga tabia fulani au kimemfanya yeye kufanya ukatili kama aliyouona. Lakini pia watu wengine wanafanya hivyo kwa sababu ya stress, msongo wa mawazo unaotokana na vitu vingi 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 kwenye maisha. Unakuta mtu anafika mahali anashindwa namna ya kujicontrol, anafanya vitu kama hivyo. Au marafiki, makundi yanayomzunguka yanamchochea au yanamfanya awe na tabia fulani mbaya au tabia fulani zinazompelekea Kufanya hayo matendo. Tukiangalia kuna theory au kuna perspective inaitwa humanistic perspective ambayo walijadili Bwana Karl Marx na Abraham Maslow kwamba tabia ya mtu au mtu anavyoact inategemeana na mazingira aliyoko na zile drives zinazoweza kumdrive kufanya kitu, ambavyo hizo drives ndo au hivyo vitu ndo tumeviona katika maelezo yaliyopita. Kwa hiyo mazingira anayoishi mtu na vitu anavyovipitia na watu ambao anakaa nao vinaweza vikampelekea kufanya vitu kama hivyo, na ndio maana tunasema kwamba watu wanahitaji msaada. Mwingine amelemewa tu na vitu vingi, mwingine ameshindwa kujicontrol, anahitaji tu mtu wa kumwambia, kumsogeza tu kidogo kimawazo, kumsaidia kidogo ili aweze kufanya maamuzi sahihi.
Mfano kwa jamii sasa, maana ndio maana mnaita ustawi wa jamii.
Ndio.
Hao watu wote wenye stress na vitu vingine vyote wanavyosema wanaishi na wanajamii. Nyinyi kama wataalamu wa masuala haya ya ustawi wa jamii, unadhani jamii inatakiwa ifanye nini? Yaani jamii inatakiwa ifanye nini ili kuondoa haya ama kuyapunguza? Sio lazima nyie muwe wenyewe wataalamu wa masuala ya ustawi wa jamii. Sisi wanajamii ya kawaida tunaishi na watu mtaani wana stress kila siku tunapokuja tunaona marafiki zetu, ndugu zetu. Tunatakiwa tufanye nini kama jamii? Na sofa nyie sasa. Hiyo ni kwa upande wa jamii. Natamani kufahamu pia nyie kama watu wa ustawi wa jamii, mpaka sasa mnafanya nini ili kuwasaidia hawa?
Jambo tunalofanya kuwasaidia hawa watu ambao tuseme wana matatizo ya afya ya akili, maana mpaka mtu kufikia kufanya tukio kama hilo ni kwamba ana shida katika afya ya akili. Sisi tuna huduma tunazotoa zinazohusiana na akili, yaani tunatoa unasihi au wanaita counseling kwa mtu ambaye anaonekana kuwa na shida fulani. Ni process, ni hatua, lakini tunaenda naye kuhakikisha mpaka huyu mtu amekuwa sawa, na akishakuwa sawa sasa tunafanya hiyo guidance kumsaidia aishi, asirudi kwenye yale mawazo na zile depression na nini. Tunamsaidia akae katika mazingira ambayo yatamkuza zaidi. Pamoja na hivyo, tunamjengea uwezo wa kiufahamu aweze kuweza kutatua hizo changamoto, na wakati mwingine hata likitokea tatizo mfano la kimahusiano, labda shida za maisha, kwa mfano mtu kama ana changamoto za kimaisha, tunamjengea uwezo wa kuweza kutumia resources alizonazo, kutumia ile strength, uwezo alionao ndani yake kuweza kutumia ili aweze kujinasua labda na umaskini au kitu chochote ambacho kinamstress huyu mtu kiasi ya kwamba anataka kujidhuru au kudhuru watu wengine au kufanya ujambazi, wizi na kadhalika.
Ni kesi gani ambazo mnakutana nazo hasa za watu zinawafanya wanakuwa na msongo wa mawazo, wanakuwa na stress kama hivyo mpaka wanafikia hata kutaka kujidhuru, kumdhuru mtu? Kesi zipi unaona zinashamiri zaidi kwa Tanzania?
Kesi nyingi ni za mahusiano, za ndoa, mahusiano.
Unadhani kwa nini? Kwa nini kwenye ndoa, kwenye mahusiano, kwenye mapenzi kuna kesi nyingi zaidi?
Ni kutokuelewana, watu wawili kutoelewana. Ujue sasa hivi watu wengi wanaingia kwenye mahusiano kama kwa bahati, watu wamekutana mahali, wanaingia kwenye mahusiano na hamna mwenye juhudi ya kuweza kumjua mwenzake na kuishi kwa namna mwenzake anavyoenda. Kwa hiyo kila mtu anataka kutimiziwa yeye zaidi matakwa yake, lakini haangalii matakwa ya mwenzake. Lakini pia ni masuala pia ya kutokuwa mwaminifu. Watu wengi sio waaminifu, wanaingia katika mahusiano, kwenye ndoa kwa sababu ya kitu fulani, na akiingia akikuta kile kitu hakipo kama alivyokuwa anafikiria, ndio tatizo linaanza hapo, kwamba taanza kukitafuta kilipo, na huku lazima conflict itatokea.
Waliingia kwa ajili ya kwenye mahusiano, kwenye ndoa, mwingine anaingia paka kwenye ndoa kufuata pesa, naona kule anakuta pesa hamna.
Yeah. Akifika kumbe ni mtu tu alikuwa anapendeza, anavaa zake vizuri, ana gari labda la baba.
Ana pretend pengine hata anazima magari. Anaingia kule akitegemea kuridhishwa kwenye tendo la ndoa kitandani, anafika kwa kukutana na mambo tofauti.
Yeah.
Anaenda kutafuta nje.
Ni kweli hayo pia yapo. Kwa hiyo ndio mambo yanasababisha watu upendo kuisha na watu kuvurugana au kuuana kabisa.
Kifikia hatua mtu amefikia, kama sasa hivi inawezekana kuna mtu anatazama sasa hivi na ameshapagawa sana, kuna vitu vimempa stress sana, iwe ni pesa, iwe maisha, kazi, iwe ni mapenzi.
Na huenda sasa hivi tunapozungumza yeye anatazama hii akiwa amefikia hatua ambayo anawaza kujidhuru au anawaza kumdhuru mtu.
Ndiyo.
Wakati ule inawezekana kashachukua bastola yake kashaweka vizuri, kuna mtu anafikiria kumtafuta au amechukua kisu anafikiria kujiua.
Ndiyo.
Mtu kama huyu akishafikia hatua hii ya kwamba anawaza kumdhuru mtu ama kujidhuru yeye, anatakiwa afanye nini ili ajitoe hapo?
Yeye kama yeye. Kwanza katika mambo yote, unajua kuna wakati mwingine mtu ana matatizo, lakini kuna wakati mwingine mtu mwenyewe ndio tatizo. Na wakati utakapojiona wewe ni tatizo, ina maana unahitaji msaada. Na wewe ukiwa tatizo, ina maana chochote ambacho utakiamua kinaweza kuwa tatizo pia. Kwa hiyo mtu akishafikia hatua hiyo kwamba anachotamani ni hicho tu, mimi namshauri kwamba ajaribu kwanza kushare. Unajua unaweza ukawa na jambo kubwa lakini ukashare na mtu, kumbe ni jambo ambalo lina solution tu ya karibu. Kwa hiyo kwanza ujaribu kushare na mtu unayemwamini ambaye utajua atakusaidia. Wewe tuna rafiki zetu, tuna wazazi wetu, lakini unajua ni mtu gani nikimwambia hili jambo atanishauri vizuri. Kwa hiyo kwanza ujaribu kushare, lakini pia kuwaona wataalamu ambao wanaweza kukusaidia kitaalamu zaidi kama maafisa ustawi wa jamii. Lakini pia katika mambo yote sisahau swala la imani. Tuko tunaishi, lakini kila mtu ana imani yake. Kila mtu ana kitu anachokiamini kwamba nikifanya hiki naweza kuvuka. Na wanasema imani inahamisha milima, kwa hiyo imani inahamisha matatizo. Kwa hiyo pia ni vizuri kujumuika katika makusanyiko ya dini, pia kuna faraja kule. Pamoja na kwamba unapata msaada wa kitaalamu, lakini pia kusanyika katika makutaniko ya dini kule pia utapata kitu ambacho kitakusaidia pia kuondokana na. Lakini kubwa zaidi pia ni huu msaada sasa ambao wanatoa social workers, ambao wanatoa maafisa ustawi wa jamii, kwa sababu wataenda na wewe hatua kwa hatua
Tuondoke. Mwambie Mudi pia.
mpaka
Hapo.
watakusaidia hatua kwa hatua mpaka utakapotoka kwenye hiyo changamoto.
Okay. Kwa hiyo hapo kikubwa ni kujaribu kufuatana kuangalia watu ambao unajua hao wanaweza vizuri kuongea nao, unawaheshimu pengine, lakini utawasikiliza kifamilia.
Na hao huenda ndo watakusaidia kukupeleka sehemu sahihi ya wewe kusaidia.
Nilikuwa najaribu kujiuliza kwamba watu wenye uraibu wa madawa ya kulevya, wako addicted, watumia madawa wanakuwa na uraibu. Kuna rehab zile watu wanaenda kwa wanapata, wanakaa kule, wanaambiwa kwamba bwana, madawa ya kulevya sio kitu kizuri, na mwisho wa siku wanakuwa poa. Kwa hiyo kwa utaalamu wako kwenye masuala ya ustawi wa jamii, hakuna namna mmewahi kufikiria nyewe wataalamu wa ustawi wa jamii kuwa na nyumba maalum, maeneo maalum ambako watu wakiwa na stress sana na msongo wa mawazo wanaweza kuwa wanakuja huko, kabla hatujafikia hatua mtu anafikia hatua mbaya kwenda Mirembe, au mtu anafikia hatua mbaya kama mtu wa madawa ya kulevya aende rehab.
Kwenda rehab.
Mtu ana stress ya mapenzi, kuna mwingine kuna stress zake hajakuwa chizi moja kwa moja kumpeleka Mirembe, lakini ni hatua fulani ambayo anatakiwa msaada.
Ndiyo.
Hamna namna mtu anaweza tukawa na nyumba za kuwakusanya watu tukawa
Hizi pia huku kwenye rehab maafisa pia wapo kule.
tunafanya counseling.
Na ndio watu ambao wanawasaidia wale watu pamoja na kwamba wanapewa dawa hizi methadone na nini, lakini maafisa ustawi pia wanaenda kule kuwasaidia hawa watu sasa kuweza kuwatuliza kiakili. Kwa mfano mtu yuko addicted na madawa ya kulevya, kuna hatua za mwanzoni mwanzoni hapa ambazo wanafanya afisa ustawi, lakini ikishindikana yule mtu kuacha. Kwa mfano mtu anasema mimi bwana navuta bangi kwa sababu nakaa sana peke yangu, au natumia madawa kwa sababu muda mwingi niko peke yangu. Unaweza ukatafuta ni kitu gani kingine unakipenda zaidi kukifanya, alafu ukakifanya hicho kitu badala ya kukaa peke yako.
Sasa hizo rehab zina watu wa madawa, mara nyingi watu wa madawa ya kulevya sana kwa sana. Basi tuwe na rehab za mapenzi, tuwe na rehab za watu wenye stress za maisha, pesa hawana, wamechanganyikiwa kazi, wamefukuzwa. Tuwakusanye sasa watu wa aina hii au makundi haya wakae sehemu moja, wao wanapewa elimu.
Wakae kwenye sehemu moja.
Yaani kwa wakati mwingine, kwa mfano mtu anajiuliza, kwa ustawi wa jamii naenda wapi? Mwingine anapata shida kumpata mtu wa ustawi. Lakini basi kumbe kuna wakati tukiona hizi nyumba ni rahisi kumkamata hata ndugu yetu tukamleta kule. Hii limewahi kufikiriwa au limewahi kufanyika?
Sisi pia hatufanyi kazi tu na mtu mmoja mmoja, tunafanya pia kazi na groups. Na hizi groups wakati mwingine ni magrupu ya watu wenye matatizo maalum kama social groups. Kwa hiyo zile group huwaga zinakuwa formed na watu wanasaidiwa kwa pamoja. Ujue kwa mfano mtu labda wanatumia madawa ya kulevya watu wote, mkikaa pale au wote mna stress ile ambazo Zimeshafika viwango vya juu. Mkikaa pamoja kuna kafaraja fulani kana kuwepo, au kama watu ni waathirika, watu wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Akiwa peke yake anaweza akajihisi mnyonge sana, lakini akiwa na kundi la wenzake walioko na situation kama yake, anapata nguvu fulani. Na wengine wanakuwaga wamekata tamaa mpaka hawezi kufanya sina shughuli za uzalishaji za kujiingizia kipato, lakini akikutanishwa na wenzake anapata nguvu, kumbe na mimi nina wenzangu, kumbe nina nafuu. Kwa hiyo haya magrupu yapo basi tu hakuja na rehab kwamba wakusanywe sehemu moja, lakini
Sehemu moja hizi nyumba bado, lakini unaonaje hizo idea ya kuwa na nyumba kama hizi kwa tunakusanya watu?
yeah, ni idea nzuri. Ni idea nzuri na nadhani serikali italifanyia kazi.
Badala ya kwamba mpaka mtu aende ofisini, tuwakusanye watu wenyewe.
Ni kweli.
Wanakutana watu wenye misongo mawazo, kwa mnazungumza, mnapata pamoja. Maana hali inakuwa ni tete kidogo.
Tunaona mpaka kuna watu wanasema wazee wakusanywe sehemu moja na nini.
Kama kuna kwa wazee wakistaafu kama vile wanakusanya nyumba za wazee, watoto wenye mahitaji maalum pia tumeona kuna nyumba ile Dodoma kwa inazinduliwa, kuna sehemu yao.
Wana nani ya kuona, naamini ni wakati tu, lakini itafika mahali kutakuwa na maeneo mbalimbali kwa ajili ya watu kama wenye mahitaji maalum na wenye changamoto maalum.
Sasa watu wenye matatizo na wao. Kuna masuala ya pia mimba za utotoni, masuala watu wa ustawi wanahusika na masuala pia ya mimba za utotoni. Umeona Kigoma pale Kibondo, wilaya moja tu, lakini ina kwa miezi 6 mimba 981, watoto 981 wamepata ujauzito.
Yeah.
Hii nayo pia una lolote la kuzungumza kuhusiana na hili?
Kwa kweli hilo ni tatizo na ni tatizo kubwa sana, na inasikitisha kwa sababu katika jamii zetu hatua zinachukuliwa pale mtoto akishapata ujauzito au mtoto akishapata madhara fulani, lakini watu hawachukui hatua wakiona vitu vinaendelea huku mtaani. Lakini mtu akipewa ujauzito ndo watu wanaamka nini nini, watu wanafukuzwa shule na nini. Sasa kwa nini tusianzie chini? Kwa nini tusianzie kabla? Kwa nini zisiwekwe sheria kali za kukomesha huku nyuma hata kabla mtoto hajafikia hicho kipindi cha kupata ujauzito? Lakini wakuta wazazi, jamii inaangalia tu mtoto labda anafanyiwa vitu vya ajabu, mtoto labda anajihusisha na mahusiano wakati akiwa shule, lakini jamii inakuwa tu inaangalia. Lakini mtoto akishapata ujauzito sasa ndo hatua zinachukuliwa kali. Kwa hiyo ningependa kusema jamii ina kazi ya kufanya. Familia ina kazi ya kufanya pia na serikali pia. Jamii ilinde, jamii imlinde mtoto. Asio mtoto tu anapita na kijana na nini anashikwa, watu wanaangalia kwa sababu sio hawahusu yule mtoto. Hapana, yule mtoto ni wa Kitanzania na anamhusu kila Mtanzania. Chukua hatua mara tu utakapoona huelewi hali ya kijana, labda kijana wa shule labda na mtu wa mtaani au na watu wote wanaohusika na hivyo vitendo. Lakini pia walimu ina maana shule itoe elimu pia kwa watoto. Watoto wengine wanarubuniwa tu kwa vitu vidogo. Ijenge elimu na kuwajengea watoto kujielewa. Lakini familia pia, familia wanasema ndo system kubwa na ambayo inaweza kumshape mtu vizuri. Waanzie chini kuwafundisha watoto manners, utaratibu, mila na desturi, ili mtoto akatae vitu ambavyo vinaweza kumuingiza katika hatari ya kubeba mimba au ya kuingia katika mahusiano katika umri mdogo.
Sawa, kwa kuhitimisha, pengine una lolote lile kama mtaalamu wetu mzuri, tumefurahi, tumejifunza vitu vingi sana. Una lolote lile kwa mambo yanayoendelea sasa hivi tu, na kwa kusummarize yale ambayo tumeyazungumza kwa pamoja, una jambo gani la kuambia Watanzania?
Ndio. Ninapenda kwanza kushukuru kwamba matukio kama haya yanaripotiwa. Vyombo vya habari vimekuwa mstari wa mbele kuripoti matatizo kama haya au vitu kama hivi, lakini ni vitu ambavyo vina madhara sana, vina madhara, na ningeomba wanajamii au taifa letu, kwanza haya mambo hatujazoea sana, japo yanatokea katika kila nchi, lakini yanaibuaga attention fulani, tension fulani kwa watu ambayo sio nzuri. Kwa hiyo ningependa kuwaasa watu sasa kwamba kuna sehemu ambayo unaweza kusikilizwa, kuna sehemu ambayo unaweza ukaongea na mtu akakushauri na ukavuka. Usiende mpaka kufikia hatua ya kujimaliza we mwenyewe au kudhuru watu wengine, kwa sababu utakapojiua wewe au utakapomua mtu mwingine, jua kwamba kuna kundi la watu nyuma ambao litateseka kutokana na maamuzi uliochukua.
Kuna familia, kuna wazazi, kuna jamii, kuna taifa, kwa sababu mtu mmoja akiondoka, huyo mtu alikuwa anafanya kazi ya kuongeza pato la taifa. Kwa hiyo asipokuwepo, ina maana taifa pia linapata hasara. Kwa hiyo fikiria mara mbili, jaribu kushare, jaribu kutafuta msaada katika hizi ofisi za ustawi wa jamii wakusaidie. Ukikutana na afisa ustawi wa jamii ambaye ana wito wa kufanya kazi yake na ana mzigo, na kuambia utakapoingia hapo ofisini sio kama utakavyotoka. Kwa hiyo nipende tu kutoa rai hiyo kwamba msaada upo jamani, msikae na vitu vyenu, msikae na maumivu, msikae na misongo ya mawazo. Waoneni wataalamu wawasaidie kitaalamu. Wakati mwingine tunaambiana tu sisi, rafiki yangu hivi na hivi na hivi, rafiki yangu na shida hii na hii, lakini rafiki yako hawezi akakusaidia kama ambavyo ungesaidiwa kitaalamu zaidi. Kwa hiyo tuwatumie hawa watu au mtutumie sisi watu tuwasaidie. Tuko kwa ajili yenu, serikali imetuweka kwa ajili yenu, na watu wanalipwa mishahara kwa ajili ya kazi hiyo. Kwa hiyo watu wasisite wala wasiziogope ofisi, zimetengenezwa kwa ajili ya wananchi.
Nashukuru sana.
Haya, asante sana.